Baada ya kuwaua watu wote, utakayefuata ni wewe.
Unawezaje kusema kuwa naishi na muuaji hali ya kuwa naishi naye ni mtu mzuri tu na anawapenda wanaimaya wake, anawasaidia pia anawajali? Na mama, mimi siwezi kuamini kuwa yeye ndo muuaji, kwa maana hana shida yoyote ile.
Macho yako na fikira zako zinaona, lakini haziwezi kuona katika kiza kinene. Kitego, upo katika kiza kinene sana. Ni ngumu sana kutambua picha ya ng'ombe ni neti kwa haraka, lakini muuaji ni mama ambayo uko naye wewe karibu na siku zote unaishi naye. Sasa una mamlaka na majukumu ya kufanya hivyo, lakini tambua kuwa muuaji uko naye. Kitego, Kitego, nadhani leo nimekuambia umbea sahihi, kwa sababu wewe ni mbea. Mimi nimekuambia umbea uliokuwa miongoni mwako.
Kipe, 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 Kimbo, usitake kuniambia kuwa kwa muda huu haupo na Kipe.
Ni kweli Kitego, sikuweza kuwa na Kipe. Nilikuwepo mimi, Zoti pamoja na babu Kipe, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu muuaji.
Ina maana mmeshaweza kumtambua mtu ambaye anafanya mauaji ndani ya himaya ya Zonge ni nani?
Ndiyo Kitego, tumeweza kumbaini na kumgundua anayefanya mauaji katika himaya ya Zonge ni mama.
Hapo sasa nimeweza kuhakikisha, lakini hapo mwanzo sikuweza kuhakikisha maneno ya mtabiri.
Kitego, hakuna haja kupoteza muda. Twende tukamtafuta Kipe.
Sawa, nimekuelewa. Haraka iwezekanavyo twende tukamtafute Kipe.
Kwa kuwa unataka kujua, basi nitakujuza. Lakini leo hauwezi kupona kabisa. Lazima niitoe roho yako. Na tena leo tuko wawili tu huku. Hakuna msaada wowote unaotegemea. Kipe, ulikuwa unajifanya una nguvu sana. Sasa leo nitazichukua nguvu zako. Leo utakuwa kafara yangu. Nataka nitimize kafara yangu ya mwisho ambayo alioishindwa baba yangu. Mimi leo ndio nitakayoiweza, mtoto wa chifu wa himaya ya Nzonge.
Mama, ina maana siku zote mauaji yanayotokea kwenye himaya wewe ndio unayeyafanya? Kwa nini unaua watu wako? Watu ambao hawana hatia, wamekukosea nini?
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni kama kifaranga na mimi ni jogoo. Na kudonoa donoa tu sasa hivi. Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Kuna sauti nimeisikia. Kuna sauti nimeisikia. Na hii sauti ni sauti ya msichana. Atakuwa Kipe huyo.
Ni kweli, sio kusikia. Mimi nimeona tukio zima na inavyohisi mpaka sasa Kipe atakuwa kwenye matatizo.
Kimbo, mimi ninachokuomba endelea kubaki na Kipe, maana kwa sasa hali yake ni mbaya sana. Na mimi acha niende kwenye lindo, kwa maana sijui kinachoendelea chochote kile. Mpaka sasa himaya ipo hatarini. Ngoja niende nikaangalie usalama kwanza.
Ni mjukuu wangu huyu Kipe. Amepatwa na nini?
Tulimkuta porini. Anavyoonekana alivamiwa na muuaji. Na huyu muuaji alidhamiria kumuua kabisa. Na kwa sasa kama unavyomuona hali yake haipo sawa kabisa. Na kuanzia sasa hivi huyu muuaji tumwekee mitego kila pande ya himaya.
Babu Kipe, tunaweza tukaenda.
Babu Kipe, hatimaye tumemaliza kazi ya himaya Zonge na muuaji mpaka sasa tumeshamdhibiti. Kwa hiyo kilichobaki sisi acha turudi nyumbani katika himaya yetu, na imani tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa kijana wangu, karibuni sana, na muda na wakati wowote mtapojisikia kurudi ndani ya himaya hii, basi mnakaribishwa, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Kipe, nilichokuahidi nishakitekeleza. Basi kwa sasa baki salama tu.
Sawa Kim, asante kwa kila msaada ulionigaia. Hakika ulikuwa mtu mwema kwangu na zote pia. Hivyo sina cha kuwapa zaidi ya kuwashukuru na niwatakie safari njema huko mwendako.